Yanga wamekubali kumuuza Mzize Qatar, ambapo inaelezwa katika taarifa ambazo za ndani kabisa zinaeleza kwamba Yanga wameweza sasa kufungua milango kwa Mzize ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine huko anakokwenda, ambapo katika ofa ambayo imewezwa kutuma basi unapea Yanga wamekubali dola za Kimarekani 900,000 ambazo ukiweza kuzibadilisha kuwa hela za Kitanzania basi unapata ni takriban bilioni 2,246,359,212 kumuuza Mzize kwenye klabu ya Al Sadd Sport Club ya Qatar. Yanga wamekubali kumuuza Mzize ili wasimamizi wa mchezaji wanataka mshahara wa dola 50,000 ambazo kwa Kitanzania ukizibadilisha basi unapata milioni 124,797,734 kwa mwezi. Al Sadd wako tayari kutoa mshahara wa dola za Kimarekani 30,000 ambazo kwa hapa Tanzania ukizibadilisha basi unapata kama milioni 75 elfu milioni 75,256,380 kwa mwezi ili Mzize ila Mzize anataka dola 50,000. So far dili la Mzize linakwamishwa na wasimamizi wake, ila Yanga wako tayari kumuuza mchezaji huyo, ambapo mchezaji huyo awali ilisemekana anataka kwenda kunako klabu mojawapo ambazo zinatoka Morocco ikiwa kama watahitajika, kwa kuwa alihitajika kwenye klabu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji ikiwemo Kaizer Chiefs, lakini na timu za Misri. Lakini safari hii wamekubali kumuuza mchezaji huyo kwenye klabu hiyo, lakini wasimamizi wake inaonekana ndiyo shida, kwa kuwa wanahitaji mshahara wa dola 50,000 huku klabu yenyewe Al Sadd yenyewe wanataka kumlipa mshahara wa dola za Kimarekani 30,000 ambazo ni takriban kama milioni 75, lakini dili hilo linakwamishwa na wasimamizi wake ambao wanataka mshahara huo usipunguzwe, huku klabu yenyewe inataka mshahara huo uweze kufika milioni dola za Kimarekani 30,000.